Umezaa nje kwa nini?
Nisitafute huko nje.
Eh?
Please.
Mbona umezaa nje? Eh? Umezaa nje kwa nini ndio nakuuliza?
Sasa
Wewe usiniletee wewe.
Ah, madam, wacha mchezo.
Sasa nini?
Juu kuna nini zawadi tunapeana. Mshaisikia hii nini inaitwa Payless.
Really?
Payless app.
Yeah, Payless app naifahamu.
Eh, naijua.
Ah, kumbe umeijua.
Yeah, hiyo najua.
Bas. Sasa tuko tunafanya hizo ma promotion.
Yes.
Sasa tunatafuta watu wenye ni macouple, at least tuna wa promote.
Mm.
Eh?
Mm.
Mnaweza taka tuwape hiyo ka promotion yao.
Ah.
Ah, msiseme mlikuwa na haraka.
But hebu kwanza tufafanulie hiyo app kidogo. Unajua huwa tunaiona tu lakini hatuifahamu.
Okay. So hii app iko hivi.
Yeah.
By the way, in fact tuko na record. Ukiangalia kuna kamera pale ujamaa ako nayo.
Yeah.
Mm.
So kwanza ningewaomba mtu mniruhusu kwanza kama hakuna shida kurekodi.
Haina shida.
Mm. Haina shida.
Okay. Sawa sawa. Director, unaweza tuchukua vizuri, wacha tusimame hapa. Tuondoke kwa barabara. Tuko sawa? Ah, kwanza ni asante bana umekubali.
Eh.
So hii Payless app ni app yenye unaweza tumia mtu do na ikukati kitu yoyote.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Kama maybe unataka kutumia mtu mahali, si unaona sasa ukituma kwa M-Pesa inakukata. Hiyo ni free of charge.
Eh. Eh.
So ndo tuna introduce mtu akitaka tunamwekea, unaona?
Eh. Mm.
Eh, sasa ni hivyo tu, ni kitu hizi tu na tunakulipa.
Eh. Eh.
Ah, kama ni kulipa hapo hapo
Eh?
Kama ni kulipa hapo iko sawa.
tumetosheleza.
Hapo iko sawa.
Eh.
So lakini sasa kwa hiyo maneno huwa tunafanya ka interview kidogo tu.
Yes.
Unajua saa nyi kama ni couple tuseme mko na hiyo experience ya marriage, si ndio?
Yeah.
Mm. Mm.
So huwa tunafanya ka interview at least mna educate society hapa nje, mnaambia hawa Gen Z venye watakaa kwa ndoa.
Mm. Mm.
Juu ndoa siku hizi ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Tunaoa wiki
Mnaachana. Kesho yake.
tunaachana bwana. Eh?
Kesho yake mnaachana.
Lakini ndoa iko ndoa wenye tunaifahamu.
Mhm. Wacha nikae hapa katikati. Naona mko na ka story tamu.
Eh, so
Kwanza hebu tuanze kwanza na majina. Unaitwa nani mami?
Mi naitwa Susan Wanjiru.
Suzy. Na wewe?
mi naitwa Samuel.
Okay.
Yeah.
Naitwa Samuel.
Mm.
So mmekuwa mnatokea tokea wapi huku ama tu ni maraundi kwa estate?
Huwa tunapiga tu malau na huu bei yangu.
Okay. Aya, bado mnaitana hadi be.
Eh.
Unajua hata kama miaka zimeenda, hatuwezi ile love ya kwanza bado tunai maintain.
Mhm. Kabisa.
Hata kama kuna challenges ambazo ziko, hatuwezi onesha kwa kila mtu ati tuko na differences.
Aha. Eh,
But we have to allow God pia afanye nini, atake control of everything.
by the I take control. So mwokoka by the way, nikisikia story ya God naona hapa ni kama ni watu wa Mungu.
Yeah.
Mnamokoka.
Mi nimeokoka pia nahudumu na kanisa la Kibaptisti.
Mhm. Okay, Baptist Church.
Yeah, Baptist Church.
Oh, hiyo ni poa.
Yeah.
Nitakuja kushiriki huko siku moja.
Uko karibu sana.
Sawa, asante.
Eh,
Mm.
So, labda niwaulize kwa ndoa mmekaa muda gani nyinyi?
karibu sana.
Okay, so far niko na 23 years kwa ndoa.
23 good years.
Yeah.
23 good years.
Almost miaka yangu bwana. Yaani wewe ukiona ndo mimi nilikuwa bado kadogo kadogo hivi.
Yeah. Okay.
Eh, ulikuwa bado kadogo wewe.
23 na Mungu ametujalia na watoto wanne.
Mhm.
Girls and boy child.
Ai, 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 ai. That's amazing.
Yeah.
Hiyo ni story poa. Nimefurahi kusikia hivyo. Kumbe watu wanaweza kaa kwa ndoa.
By then
Unaweza kaa bora ni kuvumiliana, kuelewana kwa hiyo ndoa.
Hmm?
Eh.
Itawaka. Oh, sawa sawa. So hii siri ya kukaa miaka 23 kwa ndoa ni nini bwana? Hata at least mi nikiingia hivi nijue mahali ya kuhepa hapa. Hii gari inakuja.
So ile kitu tuko nayo ni kwamba siri ni kwamba wakati mnakuwa na disagreement kidogo, you solve that issue.
Mhm. Aha.
So isiwe ni kitu private.
Mhm.
So wakati unaona kama mmeshindwa kuelewana, you call the servant of God, anakuja anawakalisha chini so that mnakuwa na ile mafundisho ya ndoa.
Wow.
But wakati unaona mwenzako amekukosea, kuwa na huo moyo wa kusamehe.
Mm.
Na ukiwa mgumu wa kusamehe, ujue kwamba wewe una ruin mwenyewe ndoa yako.
Kabisa by the way.
Mm.
Eh, na mama, hiyo ni upande wetu wanaume.
Mm.
Mama, wewe unaweza ambia nini ladies hapo nje siri ya kukaa kwa ndoa hiyo miaka 23 ni nini umefanya hivi?
Sasa kenye inakuwa kwa ndoa ni kuvumiliana.
Aha.
Unaingia mwanaume mzee akiingia kwa nyumba, mnakaa mnaelewana venye anataka na venye hataki.
Mhm.
Sasa ukikaa kwa hiyo miaka, mkikaa kaa sasa wakati ule mmeoana, mkikaa kaa unajua bwana wangu anatakanga hivi.
Mm.
Na nikifanya hivi atakasirika.
Mm.
Sasa unakaa, sasa unamuelewa, sasa mna understandana kwa nyumba.
Oh, unajua weakness ya mwenzako.
Si ati akipayuka na unapayuka. Sasa ukiwa mwanamke unashuka chini. Unaelewa?
Hey, that's a good. Walai hiyo point mbili nimezishika sana.
Mnaelewana sana sana sana. Mwanaume akikuja juu na unashuka chini.
Mwanamke unarudi chini.
Unarudi chini. Sasa mtakaa. Juu sasa hiyo miaka tumekaa na bwana yangu, sasa nimemuelewa venye hatakangi na venye anatakanga.
By the way.
Mtaishi maisha mzuri sana bila kukosana. Hamtakosa makosa kwa nyumba, lakini wewe unajua nikifanya hivi bwanangu anakasirika.
Atakasirika.
Nikifanya hivi anakasirika. Sasa unajaribu kubadilisha hiyo maneno, kubalance hiyo maneno.
Kubalance. Hey, by the way, that's a good advice. Hii hata sijawahi patana na mtu akanipea mawaidha kama hiyo. Eh? Wengine wanasemanga oh, ni usiitishe mzee pesa. Kumbe siri ni kusoma mwenzako, tuseme kuelewa weakness ya mtu mwenzako.
Akikwambia Akikwambia sina, sasa unamuelewa. Unajua tu kesho akienda atapata tu.
He, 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 he. That's why Gen Z we don't survive in marriage. Kwa sababu hiyo vitu ni ngumu. Hiyo vitu unapata wengi sahii hatuijui na hatusikii, unaona?
Sana, sana.
Yeah.
Na wengi wetu unapata hatujaambiwa vitu kama hizo. Unapata tu umepatana na msichana huko mkaingia kwa ndoa, hata hutaki kuambiwa kitu yoyote. Sasa wewe nyinyi mnaishi tu kuishi. Sasa wewe unapata mwenzako mnakasirikiana, mnaachana juu ya vitu ndogo ndogo.
Mwenyewe. Mnaachana.
Na labda niulize, in that 23 years, though mmesema point mzuri mzuri yenye inaonyesha ni kama hamjawahi kosana, mshawahi kosana hivi tu mkakosana kwa ndoa yenu?
Yeah.
Tunakosa.
Tuanze na nani?
Mi niliwahi, kuna wakati niliwahi kosea mama na by then hiyo kitu haijai nitoka, tuseme tu hiyo haijai nitoka. Yaani nilienda kuna tulidisagree kwa nyumba, mi nikatoka. Kutoka nikafika mahali, nikapatana na kashugwa. Patana kasichana karembo, kanituliza tu, yani mawazo yakatulia yakarudi chini. So kutoka hiyo wakati mama akinikosea mi nakula kona, akinikosea nachomoka, lakini nilikuja kuona kwamba najaribu kuruin kwangu.
We na wewe ushawahi kosea mzee?
Nimeshamkosea, siwezi sema ati niko 100%. Najipatanga, nimemkosea. Si unaona? Na nikijua tu nimemkosea, naenda kwake na muomba msamaha. Juu hiyo miaka tumekaa na yeye, si ati hatujakosana, tunakosananga ile mbaya. Lakini juu sasa saa hii nimemuunderstand venye anataka na venye anataka hatakangi. Sasa naenda namuomba msamaha. Sasa pengine anaweza enda huko kwa barabara apatane na mwanamke mwingine. Sasa wameanza kuongea. Kitambo nilikuwa na hiyo tabia. Sasa nikimpata na yeye na mtu anaongea, sasa mimi nakasirika.
Wewe una react.
Sasa tangu nijue, sio lazima ati akipatana pengine anaweza pigiwa simu, anaitiwa job. Si unaona? Sasa hiyo nilimuelewa. Anaweza pigiwa simu ni kibarua tena anaitiwa. Kitambo nilikuwa napigiwa simu namuuliza, nani anakupigia simu? Kumbe uko na wanawake wengine huko kwa barabara. Sasa nikajua, sasa kazi yenye anafanyanga ni kazi anaweza itiwa hata na watu wengi sana. Sasa nikabidi nimuelewe.
Oh,
Ndio maana tumekaa hiyo miaka.
by the way. So understanding ndo key sana kwa marriage, by the way.
Understand hiyo ndio key sana kwa marriage.
Na labda niulize, ushawahi pata umecheat? Ushawahi mpata amecheat?
Nampatanga lakini pengine sasa hapo sijui kama ana cheat akiwa anaitiwa kazi. Sasa mambo zingine sasa
Haujawahi mpata hivi red handed ati ako na mwanamke hivi wanalala, wamelala?
sijai mpata na hiyo.
Si nisaidie simu zenu. Hii ni yako ama ya mzee? Mzee, sema mzee.
Hii ni ya mzee.
Oh, hii ni ya mzee. Oh. Sawa sawa, so tuanze na ya mzee. Na mko loyal mpaka mnabebeana masimu. So hujawahi cheat bro?
Mi sijai cheat.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Wewe umewahi cheat?
Mimi sijai cheat.
Unajua hii ni pesa.
Lakini huna mshuku huyu.
Eh?
Huyu unamshuku sana. Venye namuona.
Unashukuni kama kuna mahali anapita. Simu yake anakupea?
Mimi anipeangi.
Akupei simu.
Anipeangi na ninamshuku.
We. Wacha tuende kwa WhatsApp guys. Tuingie kwa WhatsApp, tuandike kwanza jina Love. He, Love inatokea kwa WAMBOI. WAMBOI nani?
WAMBOI ni client.
Kila ndio mlikuwa mnaongelea story ya love. Anyway, sawa sawa. Na huyu umemsave aje kwani? Umesave bibi yako aje?
Wife.
Hebu ko namba. Letako namba yako.
07.
07. Inaanza na
0708.
08, usipeane, ndio hata imetokea. We amekusave mama fua.
Gani? Hivyo
Hey bro.
ndio unanisevingi kwa marafiki zako.
We
Baada unisave babe, unanisave nini mama fua.
ama kuna ingine? Hakuna.
Eh?
Umesavia mama fua. Hebu tuone huyu love imetokea kwa WAMBOI. Aha. Hii text za jana usiku. Ulikuwa unaambia WAMBOI, kesho nita make sure lazima nimekupitia. WAMBOI akwambia usijali, mimi nakungojea mbaya sana. Kama ukamuuliza nikuje na nini? Pia we kuja tu venye uko, maana hata nataka kesho tukulane bila condom. Wa? Kaf kaf. Bro.
Hiyo ndio tabia uko nayo nje wewe. Unaniacha hapa unaenda kupiga umaraya na huko. Serious. Nini umekosa kwa nyumba?
Bro, una cheat.
Hapana.
Na ananidanganya afanyangi hivyo. Mbona unanidanganya?
Sina kudanganya.
Unanidanganya kwa nini?
Sina kudanganya.
We usinizoee wewe. Usinizoee.
23 years in marriage.
Imagine, saa hii ndio unatoka nje ukiwa mzee hivi. Hata huna haya.
Akiwa mzee.
Hata paka si huwa anakunywa maziwa.
Saa hii umekuwa mzee na bado unatereka tereka nje serious. Na hiyo miaka tumekaa kwa ndoa, nimevumilia, nimekuvumilia, nimekuvumilia mpaka saa hii.
Si hata mimi huwa nakuvumilia.
Unanivumilia nini?
Hata mimi huwa nakuvumilia na kelele zako.
Nakuuliza unanivumilia nini?
Kelele zako.
Kelele gani?
Uko na kelele mingi sana.
Ni kelele gani unaniambia niko nayo?
Sasa kelele nikisema mambo na kelele.
Kelele gani? Ni kelele gani niko nayo kwa nyumba?
Please, usifanye nikuchape.
Si unichape, hata mimi si niko na mikono, hata mimi naweza kukuchapa.
Usifanye nikuchape. Unaweza nichapa.
Bro, unachapa aje mtu na umepatikana wewe ndio una cheat?
Wewe uko na makosa alafu sana unaniambia unanichapa, unanichapa aje?
I have to defend myself.
We, usiniletee ujinga yako mimi.
Kwa nini una cheat?
Mbona unafanya hivyo?
Si lazima tu nikapata hata kama ni kamoja kula nje.
Kamoja gani ni unakosa kwa nyumba?
Juu unanikazia.
We malaya wewe.
Wewe unanikazia.
Wewe usiniletee umalaya yako kwa nyumba wewe. Hata mimi naweza toka nje na niende nipige umalaya. Usinione hivi.
Jaribu ukienda uendange kabisa hata usiairudi hapa.
Si nitaenda, si nitaenda. Nitaenda, nitaenda.
Ukienda uende. Hata mimi si
We, nimekwambia naweza piga umalaya vizuri sana.
I am shtukaless. I am shtukaless.
Nimekwambia hata mimi naweza piga umalaya sana. Na nikunyoroshe wewe.
You can't shtua me.
We, usiniletee wewe, unaniambia nini?
I am shtukaless. Sasa unataka kunichapa?
Eh, naweza kukuchapa. Kwani wewe ni nani?
Wajua sasa wewe una cheat na badala u apologize unaongea vibaya.
Na unataka utaki kusikia makosa yako. Unaniletea ujinga gani?
I'm always right because kama unanikazia mbona nisitafute kamoja?
Nakukasia nini?
Kama unanikazia.
Mbona mimi wewe umekaa siku moja hata siku moja unafikiria mbona nakukasia?
Si ndio? Kwanza niko na 3 weeks hatujakutana na wewe.
Na mimi nakuuliza, unajua kenye kinatuma nikukasie kwa nyumba?
Juu sasa kama wewe unanikazia si
Wewe utakangi kuacha chakula kwa nyumba utakangi kuacha. Utakangi majukumu kwa nyumba. Mimi hata mimi naweza toka nje.
ukitoka uende kabisa usiairudi, usiaifikiria kurudi kwangu.
Usinione hivi, nitaenda. Nitaenda.
Na WAMBOI ako tayari kunipokea.
Tabia udhie. Tabia udhie. Nitaenda.
Utaenda na WAMBOI yuko tayari kunipokea.
Juu hapa naona hata wako na mtoto na WAMBOI.
Umezaa mpaka nje.
Please. Please.
By the way uko na mtoto na WAMBOI.
Umezaa nje.
Please.
Huyu amezaa nje wewe.
Please.
Umezaa nje.
Sasa please.
Umezaa nje.
Please.
Mimi nakuuliza umezaa nje.
Please.
Umezaa nje. Umezaa nje.
Please, please, please.
Umezaa nje.
Nisamee, please, nisamee.
Huyu amezaa nje
Ngoja.
Nisamee.
mpaka nje.
Wacha amke, wacha amke.
Nisamee, please.
Unajua hiyo mawe imemuumiza.
Amukire sana.
Please.
Sijui amejigonga kwa mawe.
Huyu amezaa mpaka nje. Kwani wewe ni malaya gani?
Amka, amka bro. Eh?
Umezaa mpaka nje.
Kai.
Che, kuwa serious.
Umezaa mpaka nje ninakuuliza.
Sasa nifanye nini?
Umezaa nje.
Kama
Umezaa nje nakuuliza umezaa nje. Umezaa nje.
ulienda ukafanya family planning, mimi ni nani nisitafute huko nje?
Umezaa nje kwa nini? Umezaa nje kwa nini? Eh?
Please.
Mbona umezaa nje? Eh? Umezaa nje kwa nini ndio nakuuliza?
Sasa
Umezaa nje kwa nini?
mbona wewe unafanya vitu kama hizo?
Wewe umezaa nje.
Eh? Hata huna aibu unapiga mzee mbele ya watu.
Hata nimeenda.
Kwenda.
Mbwa hii.
Wewe ndio umbwa kabisa. Enda kwenu.
Enda malaya wewe.
Sasa unaongea aje?
Wewe ni malaya wewe.
We, we, we. Ah, ngoja usigongane, msigongane, msigongane.
Wewe ni malaya sana mbwa hii. Wewe ni malaya. Kasia takataka mbwa hii
We.
We.
takataka. Wewe ni malaya sana kasia.
Enda kwenu.
Kasia mbwa.
Sitakufuata.
Malaya.
Enda kwenu.
Eh.
Sitakufuata.
Sasa nachukua mawe hapa wewe. Na nikuundaunda nayo. Usinione hivi.
Na hata wewe usiniletee hata wewe.
Ah, sasa mimi unaniuliza nini? Kwani mimi ni mzee wako?
Hata wewe usiniletee wewe.
Ah. Madam, wacha mchezo madam. Madam, simkuje muongee. Bro, kwani huyu bibi yako akoje?
Huyu anaua anagoroka kichwa.
Eh? Lakini unajua na umefanya makosa kumcheat bwana.
Ni kama kuna nati imeachana na yeye.
Si tumfuate tumsolve. Juu unajua mmekuwa wawili tu huko.
Sasa umeenda?
Madam, mnaweza kuja.
Kama nyinyi wanaume kujeni. Kama mnajitambua kujeni.
Ati kama si mwana. We twende bwana chane.
Sawa.
We wachane. Wala la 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 la.
Nishanawa mikono, nishanawa mikono.
Eh.
Sikutaki tena. Sikutaki.
Ati kama si ni wanaume twende. Hebu director mmulike huko. Huyu madam kweli ni nini? Yaani ako serious.
Sikuogopi. Si tumeweka mipaka. Tushaweka mipaka. Kaa kwenu.
Eh, we.
Kaa kwenu, wacha mimi nikae kwangu.
Twende bro, twende bro. Eh, director hebu tuende hapa kumeumana hapa.
Sawa.
Nyi mambo yenyu mtaenda kusolve na mbele. Wewe utaenda kuongea na bibi yako bwana.
Ah, hiyo tutaongea tu, lakini akileta
Hadi. Hebu
asipokubali kurekebika ni hivyo.
shika simu yako.
Chukua simu yako uende ukapige baba yako.
Shika simu yako kama ndio inafanya.
Kuja hapa hata wewe.
Kama ndio inafanya utufuate.
Kuja.
Ah, si ushike simu ama niende na.
Kuja hata wewe.
He.
Kama ni mwanaume kamili kuja hii.
Hii ni yako.
Na hii ni yangu.
We.
Enda kwenu. WAMBOI atanitoshelesha. Na hata kwanza mtoto tutamlea kwa amani. Enda upige mpaka utosheke naye. Ukiridhika utanikumbuka.
Haiwezi tosha.
Sawa.
We. Director, hebu kata hiyo video kwanza, kata hiyo video.
Sawa.